Tumekuwa na two good friendlies. Ukiangalia tulicheza na Ulinzi jana, leo tumecheza na Kariobangi Sharks, imekuwa friendly nzuri sana. So tactically imekuwa game nzuri. Ukiangalia vijana pia shape ishaanza kuja. Ukiangalia game kama jana tulifunga 4 goals, leo tumepiga 1-1, wamekuja equalize baadaye. But lakini imekuwa game nzuri kwa sababu ukiangalia vijana wetu vile wako na unaona kama at least shape ishaanza kuja mzuri. Na hiyo ndio nataka juu tunataka kwenda huko tuko ready, tunaweza defend, tunaweza attack. Pia kama tunaweza score kwa timu ya Premier League inamaanisha huko tunaweza kufunga. Na kama tunaweza defend vizuri kwa timu za Premier League hapa Kenya, nafikiri huko tu pia tunaweza shinda, itakuwa pia si ngumu sana. Tuko na tournament sisi. Ukiangalia vijana pia wameshakuja karibu wote, imebakia vijana watatu peke yake, tunangoja tu Amos, Stanley na Kibet. So nafikiri wakikuja itakuwa timu itakuwa iko complete size kwa mpaka saizi. Ngumu ku select players, lakini ukiangalia pia player mwenyewe anajiselect kwa sababu hizi friendly zina decide wewe vile unacheza. So ukiangalia kuna wachezaji wamecheza vizuri, kuna wachezaji pia kidogo wana struggle na kuna wengine hao wamekuja wana struggle na fitness kidogo. That's why tunataka kwenda kuwakia watu kama wawili watatu wana struggle wale wamekuja leo. But lakini ukiangalia ni kweli ni ngumu, ni kazi ngumu kuselect hao vijana kwa sababu si rahisi. Kwa tuko na vijana wengi 30 na wote kila mtu anaweza cheza. So but lakini najua tutaselect timu ile nzuri na ile wa Kenya pia kila mtu atakubali na hiyo timu tunaenda nao AFCON.
Training imekuwa poa, tumeprepare poa, vijana wako sawa, kila mtu ako sawa. Kuna hiyo competition kwa kila position. So I think team iko in a good shape ya kwenda kucompete. Of course mawingers tuko wengi, so kila msee ana work na wote wako sawa, so it's up to the coaches, wao ndo watadecide nani watabeba nani na nani ataenda kuwakilisha team. So everybody ako equal to the task. First of all naweza sema itakuwa ni achievement poa cause ni opportunity kila msee ametamani kucheza national team, kwenda kucompete huko nje for the AFCON, then after hapo kuna World Cup ahead. So itakuwa ni achievement poa sana kwa vijana wadogo, and then pia huko nje kuna chances za kukicheza poa, ukiimpress unaweza pata opportunities pia zina come.
Iliyosimamisha hivi. Two more on the next one. Chini chini, drop fine. Lateral lunges in four. Yellow, green.